Mtoto umepeleka kliniki mwanao, ulipie kadi, ujifungulie nyumbani, upewe faini kujifungulia nyumbani, na kadi yenyewe uinunue 5,000, na faini ya kujifungulia nyumbani ni 5,000. Je, hiyo jamani linanipa kero, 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 kero wa mama. Jamani wa mama, tunasumbuka. Mtoto wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5 anatibiwa bure. Rais wetu anatuambia hivyo na ndivyo tunavyojua. Lakini leo hii ukipeleka zahanati ya Itenka uwe na bima. Kama huna bima mwanao hatibiwi, na hiyo bima unaandikiwa dawa nyingi zingi nyingi. Nenda kanunua, unaweza ukapewa Panadol, ukapewa nini nini, nenda kanunua dawa zingine, na huku una bima. Jamani, naomba mtusikie.
Sasa Itenka oye! Hapa tujadili nini? Kadi. Naomba Mheshimiwa Diwani, hii sio sahihi. Kadi zile zinatolewa bure. Ninaomba wewe pamoja diwani wa kata pamoja na Masebo, fuatilieni hili, hawa kina mama wasitozwe. Lakini mama zangu, wapenzi wangu, mimi nawapenda sana. Leo hii wakina mama wengi wanapata shida. Serikali inatoa kitambulisho cha taifa, inatoa kitambulisho cha taifa, na vile vile serikali inasema tununue nini? Bima. Lakini bima ile unapoenda pale unatakiwa ujulikane kama wewe ni Mtanzania halisia. Itenka hoi! Matokeo yake ukienda kukuuliza tunaomba kadi yako ya kuzaliwa, wakina mama wengi watoto wao hawana kadi. Hata wengi hapa, wananchi wengi, nikikwambia uletee kadi ya kuzaliwa hatuna. CCM oye! Ndugu zangu, zile kadi mama zangu ni za muhimu sana, kwa sababu kama huna cheti cha kuzaliwa, maafisa sehemu mbalimbali watakuhitaji kadi ya kliniki. Mama, kama kweli ulikuwa unampeleka mtoto wako kliniki, ninaomba kadi. Lakini wakina mama wengi hawapeleki watoto wao kliniki. Mtoto akiugua ndio anaanza kuhangaika sasa. Mtoto akiugua ndio anaanza kuhangaika. Mama zangu, wapenzi wangu, ninawapenda. Hebu twende tukachukue kadi za kliniki. Mimi niko hapa mpaka tarehe 5. Mtu akienda kuchajiwa kadi ya kliniki, nipigieni simu, ndakuja mimi hapa kukuchukulia kadi. Hapo vipi wakina mama oi? Hapo sawa eh?